Eneo lingine ambalo lazima leo tutoke na majibu ni skimu za umwagiliaji. Kwenye hizi skimu za umwagiliaji, ukiwauliza wenzetu wa tume watakwambia tunazo 2678. 2678. Katika hizo skimu ambazo mwambie akuonyeshe 20 ambazo ziko complete, ziko very successful, hazifiki. Idadi ni kubwa. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo unaenda kwenye ushirika, kwenye skimu huko, wapo wananchi wanamwagilia maeneo mengi. Unawauliza wale wenzangu wa tume, hili eneo na lenyewe limo? Wanasema halimo. Lakini si watu wanamwagilia? Anasema ndio wanamwagilia, lakini sisi hili hatulitambui. Hulitambui vipi wakati watu wanamwagilia? Sasa waulize ni eneo kiasi gani ambao tunalimwagilia mpaka sasa hivi, wanakwambia ni hekta 475,000. Eneo linalofaa kwa umwagiliaji, wanakwambia eneo kiinchi, kama tukiliangalia eneo lote linalofaa kwa umwagiliaji ni hekta milioni 29.4 kati ya hekta milioni 44.2 zinazofaa kwenye kilimo. Lakini kwenye eneo ambalo tunakuwa challenged popote, hata bungeni maswali ni mengi kwenye skimu za umwagiliaji. Miradi mingi haikukamilika, miradi mingi ilikuwa ya upigaji. Wenzangu, tumefanya mafanikio, tumefanya restructuring. Bahati mbaya hata rafiki yangu mtendaji mkuu wa tume, tunapomwambia we want proper restructuring, wanafanya robo. Sasa sijui wana tutafuta. Sisi tumesema we want proper restructuring. Tunataka kuwe na afisa umwagiliaji wa mkoa, basi kanda hakuna. Kuna kuwa na afisa umwagiliaji kwa kila halmashauri zenye skimu. And we want kama halmashauri na skimu tatu, huyu jamaa kukicha yeye ashughulike na hizo. Kukiwa na changamoto yoyote yeye ndio atuambie huko. Yeye kila siku anashughulikia. Ndio maana katika muundo mpya tunakuwa na afisa kilimo wa halmashauri, lakini tunakuwa na afisa umwagiliaji kwenye halmashauri. Naelewa kwamba human resource haitoshi, lakini tunataka kama nchi sasa hivi lazima twende kwenye mfumo wa umwagiliaji. Tumeagizwa hivyo. Leo hii mwaka huu mvua inanyesha, mwakani je isiponyesha? Na bahati mbaya katika mifumo ya uzalishaji hata mbegu wanategemea sasa hivi mvua inanyesha na wenyewe ndio wako busy kuzalisha, wakati mbegu zilitakiwa zizalishwe kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika wananchi wazipate. Sasa wao kipindi cha masika nao ndio wanazalisha, wananchi nao wanazihitaji. Matokeo wananchi wanahangaika kutafuta mbegu hazipatikani. Nobody is responsible for that. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati wa kutosha, tunaongezaje eneo la umwagiliaji. Hawa wenzetu wa tume lazima tuwasaidie. Ukisoma mpango mkakati wa mpaka mwaka 2035 ni kuongeza eneo la umwagiliaji kufika hekta milioni 1. Tulipowa challenge sasa hivi wamerekebisha, wanasema kufika hekta milioni 1 mpaka mwaka 2025. Lakini 2025 tunafikaje hapo? Angalia hela za development walizo nazo, hawana. Sasa unafikaje hilo eneo? Kwa hiyo hili ni eneo ambalo itabidi tulitazame kwa mapana na marefu. Tunalo eneo ambalo lazima sisi kama wizara tuliangalie kwa mapana na marefu. Mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kujenga nchi ya viwanda ili nchi ikifika 2025 tuwe ni nchi ya kipato cha kati.